Usiokuwa mrefu.
Lakini kwa hivi sasa, Hassan, naarifiwa kwamba tunaenda Uasin Gishu.
Bila shaka.
Na tunaenda kwa John Wanyama ambapo tunaarifiwa kwamba wakulima wa mahindi na ngano katika ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wana matumaini ya kupata kivuno baada ya kupokea mbolea na dawa kwa mimea mjini Eldoret.
Msimamizi wa mauzo katika kampuni ya UPL Patrick Amuyunzu amesema kuwa dawa hizo zinanuiwa kusaidia mimea kutonyauka mvua inapopungua.
Naam, kwa sasa tunaungana naye John Wanyama atuarifu zaidi kutoka Uasin Gishu.
Wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu hatimaye wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata suluhu ya kudumu, mbolea na dawa ambayo itasaidia mimea yao kunawiri vizuri.
Hasa wakati last year tulikuwa na changamoto ya mvua, kulikuwa na kiangazi, lakini Rion ilifanya kazi mzuri, mahindi ikapata kufanya nini, ikawa green na ikawa mzuri.
Tukitumia hii Baramax inahuwa na kuanga na product kubwa, kwa sababu hata nilishuhudia mwaka jana nilitumia ilikuwa tunavuna 20 lakini ikaruka na kuwa 30.
Wakizungumza wakati wa kuzindua dawa hizo katika kaunti ya Uasin Gishu, kampuni ya UPL wamesema kwamba wakulima kwa miaka mingi wameteseka na sasa kuna suluhu ya kudumu na watarejelea hali yao ya zamani ya kupata mazao mengi shambani.
And our team here locally introduced these programs last year on a bigger scale after we've trialed it locally, and we find the results to be the same. And the two farmers here with me was one of the first users of the product, and they also experienced good value.
To be sure that when they get to their farms, they sow their seed, they are sure of harvesting. So this is a program we are calling Maize Productiva. It's basically a package that we share with the farmer, we give them, we provide to them, that once you plant your seed, you are kind of guarantee that you'll get a harvest at the end of the day.
Dawa hizi tumearifiwa kwamba zitakuwa zinakabiliana na kwekwe na viwavi ambavyo vinaharibu mahindi ya wakulima pamoja na ngano, na pia wamesema huu ndio mwisho wa wakulima sasa kwenda shambani kupalilia wakati uchafu ama kwekwe zinamea shambani.
We have another innovation that we are bringing because we are not sure about the rains. It rains today, you put your seed in the soil, then rain disappears maybe for 2-3 weeks. Now that's the case of the past. We have Rion that at the time you are planting, you incorporate Rion in the fertilizer at the same time and plant your seeds. This Rion ensures that whenever it rains, it conserves moisture around the root zone. And therefore, a plant is able to derive moisture from the soil for the next 2, 3, 4 weeks. Then when again it rains, it replenishes the used reserves of the water, and again it gives a sure moisture availability to the plant.
Baada ya miaka mingi wakulima kutafuta suluhu ya kudumu, wana matumaini kwamba hii itawasaidia wao sasa kuangalia mbinu ya kuzalisha chakula zaidi katika ukanda huu wa kaskazini mwa Bonde la Ufa na kuendelea kujenga uchumi wa taifa la Kenya. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.